Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo ilikuwa inagonga vichwa mbalimbali vya habari katika radio, TV, magazeti na mitandao mbalimbali ya kijamii kwa takribani siku 9 ni kuhusu tukio la kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji. Sasa baada ya kutekwa kwa mfanyabiashara huyu kumeibuka na maswali mengi, minong'ono mingi, mijadala mingi, lakini mwisho wa siku ameweza kupatikana akiwa salama. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi yake ya uhakika kwa mujibu wa taarifa ambazo tulikuwa tunapewa, na wamekuwa wakituonyesha ushahidi wa namna ambavyo walifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Mohamed Dewji anapatikana. Na Lazaro Mambosasa alisema miongoni mwa vitu vilivyosababisha Mo kuachiwa ni ile press ya mwisho ambayo alitoa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Sirro. Baada ya kuonyesha ushahidi kadhaa, wale waliokuwa wamemteka wakaona hii ngoma nzito, mbona kama tunakaribiwa, ngoja tumwachie na kwenda kumtupa pale Gymkhana. Na ile gari ambayo walikuwa wamemtumia kuiteka wakaamua kuitelekeza pale pale na silaha za moto 4 na marisasi yake ya kutosha. Sasa mijadala mingi imeibuka kama nilivyozungumza awali. Wanasiasa nao hawako mbali katika hili, wamekuwa wakitumia vinywa, midomo yao, akili zao na ufahamu wao kuandika mambo kadha wa kadha katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Miongoni mwa watu ambao wameamua kutumia akili na maarifa yake na uelewa wake, mawazo yake ni pamoja na mbunge machachari ambaye sasa hivi yuko kule Ubelgiji kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaitwa Tundu Antipas Lissu. Huyu ni mwanasheria kitaaluma na ameamua kuzungumza machache kuhusiana na ile presi ya IGP Sirro. Tuma waraka mrefu sana katika mitandao ya kijamii akiandika ifuatayo na kusomea kama nilivyopata. Anasema, nimesikiliza kauli ya Inspector, nimesikiliza kauli ya Inspector General wa polisi Simon Sirro kuhusu kupatikana kwa Mo Dewji. IGP Sirro anasema pamoja na mengine mengi kwamba wanaotafuta uadui na jeshi la polisi wasije wakalaumu litakalowatokea la kutokea. Kwake yeye kukosoa utendaji wa jeshi la polisi katika masuala makubwa kama utekaji wa raia ni kukosa uzalendo. Amehoji raia wetu wote ambao tumekosoa sana utendaji wa jeshi la polisi katika sakata hili la utekaji nyara wa Mo Dewji na Watanzania wengine. Baadhi yao wamekuwa wakiwa hawajapatikana kwa karibu miaka miwili baada ya kulaumu wakosoaji. IGP Sirro anahitaji kujiangalia kioo yeye na jeshi la polisi analoliongoza. Moja, je, Mo Dewji alitekwa na wazungu wawili RPC Mambosasa Oktoba 11, 2018 au na watu wanaozungumza moja ya lugha za makabila ya Afrika Kusini RPC Mambosasa leo alfajiri 20, 2018 au na watu wanaozungumza Kiingereza na Kiswahili cha hovyo hovyo IGP Sirro asubuhi ya leo Oktoba 20, 2018? Anauliza. Je, gari iliyotumika kumteka Mo Dewji, picha zilizotolewa na IGP Sirro jana Oktoba 19, 2018 ni ile ile iliyotumika kumrudisha uraiani picha za leo kweli? Hata kwa muuza miogo wa barabarani da, picha za gari ile zilizotolewa na jeshi la polisi zinaonyesha tofauti kubwa sana. Je, Mo Dewji aliwasilianaje na ndugu zake baada ya kuachiwa usiku wa leo? Tuliambiwa na RPC Mambosasa Oktoba 11, 2018 kwamba alidondosha funguo na simu yake wakati anatekwa nyara. Leo tumesikia kwa ndugu zake kwamba baada ya kuachwa usiku ule aliwapigia simu ndio wakaenda kumchukua alikotupwa bila kulitaarifu jeshi la polisi. Je, alidondosha simu yake siku ya kutekwa au alikuwa nayo muda wote wa siku 9 akiwa ametekwa, au watekaji walimrudishia simu yake wakati wanamwachia? Je, ni kitu kinachoingia akilini kwamba alikuwa na simu yake kwa siku 9 bila kuichaji? Je, inaingia akilini kwamba watekaji wake walimwachia akae na simu yake muda wote huo? Je, inaingia akilini kwamba watekaji wake watakuwa wamempa simu ili awasiliane na ndugu zake baada ya kumwachia huru? Haya. Sasa huu ni waraka, lakini kwa kuweka sawa hapo, sasa hapo ni uandishi wa habari kidogo nataka utumike. Huu ni waraka na nasoma kama walivyoandika Lissu, lakini kwa hapo lazima kidogo challenge ingie. Kama nilisikia vizuri alichokisema Lazaro Mambosasa baada ya kuzungumza na Mohamed Dewji Pamoja na baba yake. Alisema kwamba baada ya Mo kudondoshwa kutupwa pale Gymkhana, alitembea mpaka moja ya hoteli pale, akakutana na walinzi, wakampatia simu, akampigia baba yake kupitia simu ya wale walinzi na akamwambia nenda njoo nichukue. Kwa baba yake akaenda kumchukua. Kwa hiyo hii hoja ya Lissu kidogo inaweza ikawa inajibika kwa namna hiyo, japo mimi sio mwenye mamlaka ya kuijibu, lakini kwa uelewa na kama nilikariri vizuri alichokizungumza Lazaro Mambosasa na baba yake Mo, ndicho walichokisema kwamba baada ya Mo kutupwa pale alitembea hatua kadhaa, akafika moja ya hoteli pale, akaomba simu ya walinzi, akampigia baba yake akamwambia mimi ni Mo, njoo nichukue mwanao, niko sehemu fulani. Akamtajia ile eneo na babake akaenda. Sasa babake mwenyewe akawa anasema wao kama familia walikosea kwa sababu baada ya kupigwa ile simu hawakwenda na polisi, walienda wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kama wale wa jamaa walikuwa pia kutaka kuteka familia wangewadhuru kwa maneno mengine. Kwa hiyo hii hoja tunaweza tukaijibu kwa upande ule. Haya, naendelea kusoma waraka. Hii ni 4 sasa, namba 4. Nasema gari iliyotumika kumteka iliingia kutokea Kenya, IGP Sirro, Oktoba 19, 2018, lakini namba za usajili AGC 404 MC zinasemekana ni za Msumbiji. Namba za usajili za gari ya leo ni 304 AXX ni za wapi? Hii habari mbona haijakaa sawa afande IGP? Haya, hili pia nalo kama nilielewa vizuri, kwa jinsi ambavyo walionyesha, waandishi wa habari pia walikuwa wanapata mkanganyiko kidogo kwenye hili swala, lakini kwa sababu hizi namba zinaonekana kwamba wale watekaji walizibadilisha, walibadilisha namba ile, kwa sababu ukifuatilia vizuri video ya ile gari kwenye plate number mbele haikuwepo, lakini nyuma ya ile gari ilikuwa namba ya T 314, sawa. Sasa kama ni 314, lakini ukienda pale kwenye side mirror, kwenye kio pale cha kutizama nyuma, ile namba 404 ya MCN ndo ambayo inaonekana, yani AGC 404 MC ndo ambayo ilikuwa inaonekana. Kama kwa wale ambao wana magari wanafahamu hizi namba za magari huwa zinaandikwa pia kwenye side mirror pale, zinakuwepo. Kwa hiyo hata ukibadilisha plate number huku nyuma kwenye side mirror pale inakuwepo, labda ufute pale. Sasa wale wahalifu hawakufuta, kwa hiyo ilionekana kweli ile ambayo taarifa waliotoa polisi na kutaja hiyo gari namba ni hii 404 ndio ambayo pia ilionekana kwenye side mirror. Kwa hiyo mpaka hapo hiyo hoja inajibiwa katika namna hiyo. Nasema najaribu ku challenge pia hii waraka ya Tundu Lissu ili tunaenda sawa kwa pale ambako tuliona polisi walikuwa sawa, tunasema, alafu tunaendelea kusoma anachoendelea kusema Lissu. Kile ambacho hatukijui tunanyamaza, tunaendelea kukupa hivyo hivyo. Anasema picha za gari zinaonyeshwa tangu Oktoba 11 hadi leo ni za CCTV au ni za CCTV? Kama ni za CCTV kweli, mbona zinatofautiana sana na zinazoonyeshwa na BBC, CNN na Al Jazeera katika sakata la mwandishi wa habari Jamal Khashoggi? Kama ni za CCTV, nani ametengeneza na kwa malengo gani? Mbili, sasa anasema kutekwa kwa Mo Dewji sio tukio la kawaida, lakini sio la kwanza tangu Rais Magufuli aingie madarakani. Wanaokosoa utendaji wa jeshi la polisi wamehoji na kuunganisha matukio mengine ya aina hii ambayo hayajapewa uzito wote ule na jeshi la polisi. Msaidizi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa Ben Saanane ametoweka toka Novemba 2016 hadi sasa, na jeshi la polisi halijatoa taarifa yoyote rasmi kwa umma, na licha ya madai ya wabunge, serikali haijatoa taarifa yoyote rasmi kwa umma kama alivyo Mo Dewji. Ben Saanane ni Mtanzania na ana ndugu na familia vile vile. Mwandishi wa habari Azor Gwanda wa gazeti la Mwananchi aliyekuwa anachunguza taarifa za mauaji ya askari na raia Kibiti, Mkuranga na Rufiji amepotea tangu Februari 17, 2017 baada ya kuchukuliwa nyumbani kwake Dar es Salaam na watu waliokuwa kwenye gari yenye vioo vyeusi na yenye pia raia wa nchi mwenye nguvu na familia. Mwenyekiti wa halmashauri ya Kakonko mkoa wa Kigoma Simon Kanguye naye amepotea baada ya kuchukuliwa nyumbani kwake na watu wanaodaiwa kuwa wa vyombo vya usalama. Hadi leo hii mwaka umepita na hajaonekana na hakuna taarifa yoyote rasmi ya jeshi la polisi au serikali kuhusiana na kupotea kwa mwana CCM huyo. Kuna raia zaidi ya 300 kwa taarifa zilizotolewa bungeni ambao wametoweka baada ya kuchukuliwa na askari polisi kutoka majumbani, mashambani na madukani kwao na mengine hata msikitini katika maeneo mbalimbali ya Kibiti, Kilwa, Mkuranga na Rufiji. Hadi sasa hakuna taarifa yoyote rasmi ya jeshi la polisi au serikali kuhusu kutoweka kwao. Hawa wote ni Watanzania waliokuwa na haki ya kulindwa na jeshi la polisi na wana ndugu na familia vile vile.
Wasanii Roma Mkatoliki na Wa Mitego nao walitekwa nyara, lakini wakaachiwa katika mazingira yanayofanana na hili la Mo Dewji baada ya kelele kubwa ya umma mitandaoni na kwingineko. Hadi hii leo jeshi la polisi liko kimya na matukio haya. Zaidi ya utekaji nyara, kuna matukio ya mauaji yenye sura ya kisiasa ambayo jeshi la polisi limeyanyamazia hadi sasa. Kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, Roma na Moni wa Central Zone na producer yule ndo ambao walitekwa. Nei bwana nadhani aliwahi tu kufuatiliwa na jamaa, lakini sidhani kama amewahi kutekwa kabisa na tukio likawa rasmi limetangazwa. No, ilikuwa ni Roma Mkatoliki na Moni wa Central Zone. Kwa hiyo Nei, nakumbuka taarifa ya mwisho ambayo alikuwa anaitoa ni kwamba sema kuna watu ambao walikuwa wanamfuatilia, huyo ni Nay wa Mitego, lakini Roma yeye alitekwa na baada ya siku kadhaa pia wakaonekana wakiwa na majeraha, yeye na Moni wa Central Zone na producer somebody jina limenitoka. Haya. Zaidi ya utekaji nyara, kuna matukio ya mauaji yenye sura ya kisiasa ambayo jeshi la polisi limeyanyamazia hadi sasa. Mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonse Mawazo aliuawa kwa kukatwa mapanga mchana kweupe mwezi Novemba 2015. Hadi sasa hakuna taarifa yoyote rasmi ya jeshi la polisi. Diwani Luena wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero Chadema naye aliuawa kwa kukatwa mapanga usiku. Hadi leo hii jeshi la polisi liko kimya. Katibu kata ya Hananasifu Chadema Daniel John alitekwa nyara na baadaye maiti yake kuokotwa Coco Beach, Dar es Salaam. Jeshi la polisi kimya hadi sasa. Mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji Dar es Salaam DIT, ni NIT. Bwana inakuwaje? Maana kama hii ina errors sana. Ni NIT na sio DIT. Aquilina aliuawa mchana kweupe na askari polisi maeneo ya Kinondoni. Polisi waliohusika na mauaji haya wamesafirishwa na jeshi la polisi na hivyo hakuna taarifa yoyote rasmi juu ya nani hasa ndiye muhusika hadi sasa. Mashambulio ya mabomu, mkutano wa hadhara wa kampeni za uchaguzi wa marudio Soweto Arusha, kanisa Katoliki la City Arusha na ofisi za makampuni ya mawakili IMMA Advocates ya Dar es Salaam Julai 26, 2017 na mashambulizi ya risasi dhidi yangu Dodoma Oktoba tarehe 7 Septemba 2017 yamenyamaziwa na jeshi la polisi hadi sasa. Katika mazingira haya, IGP Sirro anawezaje kushangaa watu wanapohoji utendaji na uhalifu wa jeshi la polisi? Tunahitaji majibu ya maswali haya, sio vitisho vya wale tunaowalipa mshahara ili wawe na wajibu sahihi badala ya propaganda. Tuna wajibu wa kuhoji, kuyanyamazia haya ni kuungana na wateka nyara na wauaji. Tunakataa kunyamaza kimya, anaandika Tundu Lissu. Basi huo ndo waraka mzito na mrefu kabisa ambao ameamua kutuma Tundu Antipas Lissu. Kuna maeneo ambayo kidogo nilikuwa na ufahamu wao, kama mwandishi tumeona ni vizuri pia tukajaribu kujibu yale maeneo ambayo pengine tuliona tuna majibu nayo na tunayafahamu na tulikariri polisi vizuri, kwa sababu ndo kazi yetu. Unajua mwandishi wa habari unatakiwa ueleweshe umma vizuri pale ambapo unaona sio unasoma tu kilichoandikwa, hapana. Kuna vitu vingine ambavyo unavifahamu aidha kitaaluma na taaluma inakuruhusu kuviweka sawa, unaweka sawa. Ndo kazi yetu, kuonya, kukosoa, kuelimisha, kuburudisha na mambo mengine mengi. Kwa wale wanataaluma hawatanishangaa kwa nini baadhi ya sehemu nimeamua kuingilia huu waraka wa Tundu Lissu. Nitaka ni clear baadhi ya vitu ambavyo niliona kabisa inafaa. Yaani kwa upande ambao mtu anatakiwa kupata haki apate haki. Kwa wale ambao hatuwezi kuyajibu ndo kama hivyo tunasoma tunanyamaza, kwa sababu sio kazi yetu pia kujibu. Kazi yetu sisi ni kuhabarisha, kuelimisha, kukosoa, kuonya, kufumbua yaliyofichika kwa maana investigation journalism na mambo mengine mengi ambayo kimsingi tunataka kufanya kwa mujibu wa taaluma. Kwa hivyo don't quote me wrong kwa kuingilia uharaka katika baadhi ya maeneo na kusahisha baadhi ya maeneo. Nini maoni yako kuhusiana na hiki? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV na kisha kwa wale wazungu bwana una comment au sio? Na kubofya ile kengele ya notification. Hii itakusaidia wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Asante kwa kutufuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.